Nikwambie nini rafiki yangu?
Niambie.
Unajua Twizy wa Gengeni anakutazama sana kwa jicho la karibu. Na anaonekana kama anakupenda kwa dhati sana.
Wewe acha tu Naina. Unajua mimi sina nafasi sasa hivi ya kufikiria hayo. Tazama jinsi maisha yangu yalivyokuwa magumu. Kirahisi rahisi tu hivyo mtu aje anipende mimi kweli?
Kwani haiwezekani kukupenda wewe? Hebu acha hizo bwana. Karibu.
Tuendelee na story shoga yangu. Unaona biashara ilivyo ngumu hivi?
Za saizi Nifa.
Salama Twizy. Vipi wewe na biashara yako?
Biashara yangu inajitahidi tahidi. Leo nimekaa nikasema nije kukusalimia. Vipi, unaweza ukanipooza na njaa kwa tunda lolote lile? Nitashukuru sana.
Usijali. Hii ni zawadi yangu kwako.
Asante sana. Nashukuru.
Usijali.
Basi mimi naenda baadaye.
Aya, bye. Twizy, leo nimekuja kuona mboga zako nzuri ulizokuwa unaniambia.
Karibu sana Nifa. Hapa kuna nyanya, karoti, lakini pia kuna hizi Chinese hapa nimezileta leo leo. Na kwa kuwa umekuja leo nitakupa ofa.
Hapana Twizy. Inapaswa nifanye kazi kwa kila kitu. Kwa hiyo nikiwa nahitaji bidhaa hapa siwezi kuja kuchukua bure hata siku moja.
Nifa. Mimi najua unavyopambana. Wakati mwingine msaada wa upendo hauna gharama.
Na leo kwa unanipenda Twizy. Lakini hisia zetu tusiziweke kwenye biashara kwa sababu tutapoteza kila kitu.
Nifa. Wewe unajua kabisa kwamba cha kwako ni cha kwangu na cha kwangu ni cha kwako pia. Kwa hiyo wewe usiwaze. Mimi chochote ambacho nitajisikia kukupa nitakuwa nakupa.
Basi sawa. Lakini mimi nahisi sio tabia nzuri. Namaanisha yani nikiwa na pesa nakuja nanunua kitu ninachokihitaji, lakini sio kuchukua bure. Si unajua hii ni biashara tu hizi.
Nifa. Hiyo si ni sawa sawa na kutoa pesa kwenye kibubu na kuweka kwenye mfuko. Kuwa huru bana. Usiwaze kuhusu hilo. Hivyo ni vitu vidogo vidogo sana.
Ila na wewe unaongea sana. Haya. Haya.
Acha mimi nikuache uendelee na kazi.
Aya, nitapitia nyumbani.
Aya, sawa. Kazi njema.
Kumbe unaendaga kwa Musa? Si nilikwambia kuna kitu kati yenu kanibishia.
Naina, kuna vitu huwezi kuvielezea. Twizy ni mwema sana, lakini mi maisha yangu ni magumu sana. Sina kitu chochote cha kumpa zaidi ya upendo tu.
Huo upendo ndio wenye thamani. Twizy analijua hilo. Wewe mpe tu moyo wako, wala usifikirie kuwa maskini.
We Naina wewe, kila kitu tu Twizy anakupenda. Ah bwana, acha mimi niwahi nyumbani.
Haya, poa basi.
Naina, unajua ni mzigo mzito sana unaniumiza kwenye maisha yangu.
Mzigo gani huo unakuumiza?
Nina mzigo mzito sana kwenye maisha yangu. Na mamangu pia yuko kitandani ni mgonjwa, afu mimi ndo nategemewa kwa kila kitu. Afu pia nawaza, yaani sijui kama nitaweza kumpatia furaha Twizy kwenye maisha yake.
Pole kwanza kwa hilo Nifa. Unajua upendo ni zaidi ya mali. Alafu Twizy anakupenda sana jinsi ulivyo wewe na maisha yako. Yaani usije ukafikiria chochote cha kukosesha furaha. Jaribu kulielewa wewe mwenyewe. Usikate tamaa. Wewe ni mwanamke ambaye unapambana sana.
Ni sawa rafiki yangu, lakini kwangu mimi maisha yananizidia rafiki yangu.
Hapana Nifa, usiseme hivyo kwamba maisha yanakuzidia.
Hata muda mwingine mimi najiona ni mzigo kwa kila mtu hapa mtaani, kutokana na matatizo ya mamangu pia na ugumu wa maisha yetu.
Usiwaze hivyo Nifa. Hebu acha kukufuru. Kila hatua ya maisha Mungu uko pamoja na wewe. Sawa rafiki yangu?
Nimekuelewa rafiki yangu.
Basi sawa, naomba usiwaze sana, sawa? Sipendi kukuona ukiwa kwenye hali hii. Hebu toa mkono kwanza.
Hivi unafikiri mimi napenda maisha rafiki yangu?
Nalifahamu hilo. Nafahamu nini changamoto gani unapitia, lakini jikaze rafiki yangu.
Basi sawa, haina shida, nimekuelewa rafiki yangu, usijali.
Basi sawa, twende tukamwone mama ndani, maana ni muda sijamuona. Twende.
Sawa tu.
Nifa, unaweza ukaniambia kwamba una ndoto gani katika maisha haya?
Natamani tu mamangu apone na mimi niwe na biashara kubwa zaidi ya hiyo, ili maisha yetu yawe na afadhali.
Vipi wewe, unawaza nini katika maisha yako?
Nifa, natamani uwe mwanamke wa maisha yangu. Kwa jinsi ninavyokuona, naamini kabisa familia yetu itakuwa na furaha sana.
Twiz, siku zote kubeba moyo wa mtu wenye madhaifu ni vigumu mno. Alafu kumbuka pia mimi nina ugumu pia wa kimaisha.
Usijali Nifa, mimi nimekupenda kwa dhati na nitakuwa na wewe katika hali yoyote ambayo utakayokuwa unapitia, na sitakuja kukuacha kwa sababu ya changamoto au madhaifu uliokuwa nayo. Naomba uniamini.
Maneno yako matamu sana, yanaukonga moyo wangu. Nakupenda sana Twiz.
Nakupenda zaidi. Hata mimi pia natamani uwe mwanamke wa maisha yangu. Nifa, leo nataka nikwambie jambo. Nimekuwa na hisia za muda mrefu sana, lakini nikiona changamoto za maisha yako, moyo wangu unavunjika. Natamani nizidi kuwa bora katika maisha yako na kuamini.
Twiz, changamoto zipo, lakini unanifanya kuwa kama sipo peke yangu tena, kwa sababu tokea nianze kukutana na wewe furaha yangu inaongezeka maradufu. Yaani najikuta kuwa na furaha sana. Kuhusu changamoto unazozungumzia, ni Mungu tu amepanga mwenyewe, ila nakuomba usije ukaniacha Twiz.
Futa hilo wazo la kukuacha. Nikuache wewe nimwachie nani? Mimi nakupenda bana. Twende. Nifa, wewe ni tumaini langu. Siku moja tutakutana tukiwa tuna amani na furaha tele. Nifa, mimi sijali kuhusiana na madhaifu ulionayo, na haitatokea hata siku moja niweze kuwa mbali na wewe.
Twiz, upendo wako ndo unanipa nguvu. Hatuna mali, sisi sio matajiri, lakini upendo tunaopata una nguvu kuliko vyote.
Nakuamini sana Nifa, na ndio maana nipo na wewe kwa kila hali.
Twiz, usemayo yanatoka katika kinywa chako. Natamani ibaki hivi hivi, isije baadaye ikabadilika.
Nibadilike kwa lipi mpenzi? Huwa nitazamapo sura yako naliona ua zuri sana. Nakupenda sana Nifa.
Nakupenda pia.
Asante. Msalimie sana mama, mwambie nampa pole.
Usijali, au tuende ukamsalimia.
Kwa leo hapana, lakini kesho nitakuja.
Basi sawa, bye.
Sasa hivi kwema, unaenda wapi?
Salama kwema?
Maana nilikuwa nakuja kuchukua mboga kwako.
Sasa nimeishiwa nyanya pale, bilinganya pamoja na hoho. Kwa huu mguu unaoona nakimbia kuchukua mzigo alafu niweze kuwaisha pale. Kwani ulikuwa unahitaji nini?
Mimi nilikuwa nahitaji tu Chinese.
Chinese. Basi ngoja nikachukue mzigo alafu nitakupitishia nyumbani. Sawa?
Lakini Twizy, ni lazima ujue kuwa Nifa anakupenda sana, lakini anahofia changamoto ya maisha yake.
Naina, najua nahisi hivyo, ila kiukweli yeye ni mtu wa thamani sana katika maisha yangu. Nahitaji niweze kuwa naye pamoja hata kama maisha yatakuwa ni magumu. Nampenda sana.
Basi songa mbele, mapenzi yenu Ni mfano mkubwa sana hapa mtaani.
Asante.
Haya basi,
Sawa, ngoja niwahi alafu nitakupitishia. Ni mafungo mangapi vile?
nataka tu fungu mbili.
Mafungo mawili. Sawa.
Twizy.
Nifa, mguu huu unaoona nilikuwa nakuja bandani kwako. Vipi? Mbona leo umewahi kufunga mapema sana?
Amna. Nimewahi kwa sababu mama hajisikii vizuri.
Amezidiwa au?
Hajazidiwa, kawaida tu.
Nifa, mimi nataka tushirikiane zaidi, hata kama sio biashara, ila natamani utambue kuwa niko hapa kwa sababu yako wewe.
Twizy, unajua unanifanya nijisikie bora kila siku katika maisha yangu, kwa sababu umekuwa mtu wa kunipa matumaini na faraja kwenye maisha yangu.
Hilo tu Nifa, hata usijali. Mbona huwa unajaribu kukuweka kwenye moyo wangu zaidi ya mara moja, na haya yote nafanya kwa sababu nakupenda na kukuhitaji. Je, upo tayari kuolewa na mimi?
Ndiyo, nipo tayari.
Asante sana kwa kunikubalia.